Nikaa nimepewa vitendea kazi, nikaa nimeanza kazi kutangia siku hiyo katika hiyo garage. Nimefanya kazi ndani ya wiki 2. Mzee ndiye ananipigia simu, bwana kijana, nakuomba uje huku Shinyanga tufanye hii kazi.
Kazi ipi?
Hiyo kazi ambayo alikuwa ameshafanya survey, hayo machimbo ya Wajerumani ambayo ameshayagundua tayari. Baada ya kuniambia hivyo, nikamwambia sasa mzee, sasa hivi ni wiki ya pili. Sasa nije huko, mbona muda bado? Subia subia ngao nipate hata hela ya kuweza kujikimu kisudi, hata nikija huku sasa nimeshaanza kazi huku. Sasa niache kazi. Akaniambia basi sasa fanya kitu kimoja. Basi wewe endelea na hiyo kazi, mimi basi utakuta naendelea. Nikamwambia sawa. Kwa kweli mwezi ukafika, nikaa nimepokea mshahara. Kupokea mshahara nikaona sasa huu mshahara wa kwanza sina chumba. Inabidi nitafute hata chumba cha shilingi 10,000.
Kipindi hicho unaishi kwa nani?
Kwa rafiki yangu huyo ambaye nilikuwa nimemkesha vitu vyangu. Nikasema ngoja nitafute chumba cha shilingi 10,000. Nikatafuta chumba cha shilingi 10,000 ambacho kilikuwa yani hakina yani ni cha kawaida. Ni cha kawaida sana kutokana na hali niliyokuwa nayo. Nikasema basi pote mbali. Nikawa nimelipia miezi 6, nikasema angalau niangalie nijipange, afu baadaye nitatafuta chumba kizuri. Nikawa nimelipia hiyo miezi hiyo, nikawa nimechukua vitu vyangu, nikawa nimerudi. Sasa watu wakawa wanishangaa. Wananiambia hivi, wakati nahamisha vitu wanashangaa hivi, huyu mbona ana vitu vyenye thamani lakini haendani na hii nyumba? Lakini mimi mwenyewe ndio nilikuwa najua siri yake. Nikasema sawa. Sasa nikafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili sasa kabla sijapokea mshahara, akanipigia simu akaniambia, babu, njoo siku 2 tu unarudi kwenye kazi yako. Nikaa nimeenda, nikaa nimeomba ruhusa, nikaa nimekubaliwa, nikaa nimeenda. Nikaa nimefika Shinyanga, akanipeleka mpaka ile eneo. Kwa mara ya kwanza niliona maajabu.
Maajabu gani uliyaona?
Yaani kabla sijafika, yani ile eneo lile ambalo ndio kuna mali waliweka beacon. Mlima wote umepakwa rangi nyekundu.
Mlima wote
Wote umepakwa rangi nyekundu. Yaani kama tuseme kama maeneo kama mlima huu wa Capri Point kwa hapa Mwanza, mlima wote wa Capri Point na majengo, yani mlima wote Capri Point kuzunguka mpaka huko nani Bwiru, yani Bwiru, yani kuzunguka kote Bwiru, kuzunguka Mabatini kote, isimji huko katikati. Sasa huu hapo mlima wote ambao umezunguka huu mji wote umewekwa rangi nyekundu.
Una rangi nyekundu.
Rangi nyekundu. Yani umepakwa rangi nyekundu. Lakini watu wa makazio hawajui ni nini.
Na wanaona una rangi nyekundu?
Wanaona nyekundu, wanaona nyekundu ipo yenyewe inajionyesha. Lakini sasa ile nyekundu, yani ni mawe yamepakwa rangi nyekundu, ni red. Mlima wote ni red tupu. Ila kadri siku zinazozidi kunaenda, watu wanapiga yale mawe, wanafikiri ni madini, lakini kumbe sio madini. Mpaka kuna wazungu walishawahi kuja kutoka Uingereza, walishawahi kuja kuyachukua ile sample ya yale mawe, kuyachukua kuyapeleka kule kwao, wanapasua, wanaangalia, wanakuta hamna kitu. Watu wanapiga. Lakini yani nikamwambia mzee, hii ni nini? Yani kabla mimi sijashangaa kwanza mimi nilimwambia unaona nini? Nikamwambia mimi sioni kitu chochote. Nikamwambia huoni haya mawe? Kashtukie babu, mbona rangi nyekundu? Nikamwambia hamu ulishawahi kuiona wapi?
Ina maana kabla hajakuuliza ulikuwa hujaona hiyo rangi?
Nilikuwa naiona lakini akili haipo. Yaani sijafunguka akili, yani kuwaza naona kama na jambo la kawaida. Lakini alivyoniambia unaona nini hapo? Nikamwambia sioni kitu. Nikamwambia uone mawe rangi nyekundu. Nakumbuka kweli. Nikamwambia ulishawahi kuiona mawe wapi? Wewe tangu zunguka. Nikamwambia sijui kuyaona. Tukaanza kuzunguka sasa. Anaonyesha beacon. Hii beacon kwa sababu hizo beacon hizo, yani hizo beacon kwa hapa Mwanza zimeanzia Capri Point uwanja wa ndege.
Urefu wake.
Yani hizo beacon za kuonyesha hilo eneo ambalo liko Shinyanga, beacon zake zimeanzia airport Mwanza.
Airport Mwanza.
Airport Mwanza. Beacon zake zipo Kwenye mawe ya zipo.
Mpaka sasa hivi. Wengine wanaziona, wengine hawazioni.
Ni vigumu sana kuziona.
Huwezi kuziona. Wao kwenye ramani wanajua hizi beacons zina maana gani.
Wakina nani wanaojua?
Wale ambao baada ya kuficha ile mali waliondoka na ramani, wao ndio wanajua utakapofika sehemu fulani, utakaposhuka kuna utaona hii na hii, ukishafika utaenda, yani zinaelekeza moja kwa moja. Na hii mikuyu yote, hii mibuyu yote ambayo iko katika hii hapa barabara ya Shinyanga mpaka kufika kabla, yani yote nani, hii mibuyu ambayo iko barabarani yote ina beacon, yote ina beacon.
Yote na beacon.
Kila mbuyu unaoona kuanzia Misungwi kwenda huko wote, kila mbuyu wote unaouona, mbuyu wote ule una beacon.
Zinaonekana au zionekane?
Zinaonekana, lakini mtu huwezi kujua hiki ni kitu gani. Hiki ni kitu gani? Hakuna. Lakini lengo ni ramani ya kufika eneo la tukio kwenye mali.
Kwenye mali.
Sasa baada ya mzee kwanza kunionyesha, akaanza kunizunguka mlima. Kwa kweli nilishangaa sana. Akaanza kunipeleka mlimani, akaanza kuniambia kuna vitu viligongelewa, yani kuonyesha dira ambayo inaonyesha pale. Haya, akaanza kunipeleka kila mahali ambapo sasa yani lengo lote kunionyesha the beacon ili kusudi niwe na imani na pale, kusudi nijue kuwa pale kuna kitu chenye thamani kubwa kushinda hiyo kazi ninayoifanya. Yeah. Sawa, nikawa nimefanikiwa kuangalia beacon nyingi sana. Akaanza kunipeleka kuna mahali ambapo kuna milima, kuna milima kama upande wa kaskazini, magharibi na kusini na mashariki kote, yani kote kuna beacon ambayo yani kuna ramani ambayo inakuja mahali pale ambapo kuna mali. Ilikuwepo beacon ambazo zinaonyesha, zinakuleta moja kwa moja mpaka kwenye ile mali. Ilikuwa ni mafiga matatu.
Mafiga matatu.
Mafiga matatu
Mafiga ya mawe yao ni nini?
ya mawe, yani wameweka vijiwe vita, yani lengo kama mafiga, yani inakutoa katika mlima na pale beacon inapoanzia vile vimawe vya mafiga matatu, kuna chuma kimegongelewa alama ya T. Alama ya T.
Ambako kiko nao ukakiona.
Kiko nikakiona pale. Sasa inapoanzia pale ndio sasa ndio kuna mawe sasa yanaenda moja kwa moja mpaka eneo la tukio, tena na kaskazini hivyo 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 vikapigwa alama ya T, mawe mafiga matatu moja kwa moja mpaka eneo la tukio kote. Akanionyesha safi, nikaona nikasema hapa sasa sawa. Sasa mzee akamenipeleka katika lile eneo yani moja kwa moja pale, ndio hapa nikamwambia mzee, mbona mimi sioni kitu. Akaniambia huoni kitu? Nikamwambia acha basi kunitania, mimi sioni kitu mzee, hapa kuna nini? Sasa mbona ni kawaida. Akachukua dawa akanipaka machoni tu, yani machoni. Baada ya kuona hapo nikaona limetokea kaburi
Kaburi.
la pembe nne. Akanambia unaona nini? Nikamwambia naona kaburi. Kweli mbona akaambia mbona sija nani, sija bado angalia vizuri. Nikamwambia mimi naona kaburi. Akasema akasema hamna bado. Akasema bado, kumbe hujaiva. Akasema twende. Tukazunguka zunguka zunguka tukarudi pale. Akanipaka dawa, akamwambia unaona nini? Nikamwambia sioni kitu chochote. Akachukua dawa nyingine akanipaka. Akaniambia kabla sijakwambia, kabla usikimbie utakachokiona. Nikamwambia unaona nini? Yaani nikashuka kama kigugumizi. Akaniambia basi tayari. Niliona bonge la joka.
Joka kubwa.
Yaani ile kaburi liko, yani ile kaburi, yani ile kaburi ilikuwa na pembe nne. Ndio kaburi, hakuna mtu ambaye anaweza kazikwa kwa kaburi, kwani kaburi moja kubwa sana. Yaani kaburi la pembe nne. Basi yule nyoka amelala amezunguka ile kaburi kidogo nikimbie. Alafu kichwa amekilaza pale kwenye kaburi.
Kaburi lote kaenea yeye.
Ameenea, yani ameenea upande mzunguko ule wa ile kaburi. Amezunguka, ameenea, lakini kichwa amekilaza kwenye hiyo kaburi. Kidogo nikimbie, lakini akaniambia usikimbie. Baada ya hapo
Uliogopa kwanza?
niliogopa sana kidogo nikimbie, kwa sababu tangu nizaliwe sijawahi kuona joka la hivi.
Ana ukubwa kiasi gani huyo nyoka?
Yaani Ana ukubwa
Nene kama mkono wangu huu.
amna, labda kama hii paja langu hili. Kubwa kama hii paja hii. Haya, yani hana wasiwasi.
Katulia tu.
Ametulia tu. Akanambia sawa twende. Basi tukawa tumetoka ile eneo la tukio kwa sababu muda ulikuwa umeenda, hatukuweza kurudi Shinyanga. Asubuhi yake tukawa tumerudi Shinyanga. Akameniambia kijana, hatuwezi kuifanya tukiwa pamoja. Kitu cha kwanza mtapoteza maisha.
Nani anasema hivyo?
Huyo mzee.
Huyo mganga.
Huyo mganga huyo.
Yaani hamwezi kufanya wewe na yeye.
Hatuwezi kuifanya pamoja. Yani kuja kufumua ile kaburi na kumtoa huyo nyoka. Yani mimi kwa sababu bado sijakomaa. Bado sijakomaa. Haya, baada yani kimadawa, yani kutokana na yani kimadawa bado sijakomaa.
Ni madawa.
Umeona, naweza kuna vitu vinaweza katokea mzee akazidiwa nguvu na mimi nikashindwa. Sasa akasema bora hata mimi nikizidiwa mimi nife, lakini nyie tu mbaki. Basi akawa ameniambia basi rudi, rudi, rudi kwenye kazi yako. Baada ya kurudi kwenye kazi yangu, akawa sasa anajipanga kwa ajili ya kwenda kuanza kazi lile eneo. Sasa akawa sasa baada sasa ya hapo mzee akawa anatafuta wasaidizi sasa wa kuweza kufanya naye hiyo kazi, ambaye wataweza kutunza siri, ambayo yani hiyo siri maana yake hilo eneo ambao tulipokuwa ni eneo ambalo linahitaji siri za hali ya juu. Yani siri endapo kama ikigundulika kama ni kweli, afu thibitisho wote hata serikali yenyewe au watu mbalimbali, ile eneo itakuwa chini ya ulinzi mkali sana. Sasa ndio akawa anatafuta njia ya kuweza kutafuta hao, akapiga hesabu watoto, akasema watoto wake wote ndio wale wale. Ikabidi sasa akawashirikisha wale majini wale sasa, wale majini wale waliomfunulia hiyo nguvu ya kuweza kuigundua hiyo eneo, na kipindi walimuonyesha akiwa bado mdogo, ikabidi sasa akawaita hao majini. Ye mwenyewe sijajua aliyoita katika mazingira gani, ye mwenyewe anajua. Siku ndio akawa ameambiwa wachukue vijana ambao ni mimi, kuna kijana mwingine yule yule ambao tulikuwa naye, yule yule ambao alionipeleka
Mlenda wawili mwanzo kwake.
mwanzo, na alikuwa pale pale Shinyanga. Sema sasa historia yake sijaizungumza, lakini muda mwingi tulikuwa naye katika shughuli zile pale pale, lakini mimi ndo nikatokea kupendwa sana kuliko yeye. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaa najua siri nyingi sana, yeye alikuwa anajua jua dada, lakini mimi ndio nilikuwa mtu mkubwa sana. Hata kama tatizo lolote inatokea, mzee anipigia simu, au kama ni kwenda kutengeneza dawa anipigia. Haya sawa. Sasa akawa ameambiwa yeye kipindi hicho alikuwa ni tandboy, anafanya kazi ni tandboy. Kuna kampuni moja iko pale Shinyanga kwa Gaki, anaitwa Joseph. Alikuwa ni intern boy kwenye, kuna kampuni moja ya Gaki pale Shinyanga, ndio alikuwa intern boy, ndio anaendesha na ni intern boy. Sasa ndio akawa ameambiwa na yeye, akawa amepewa taarifa, akawa ameambia bwana, tunakuomba kuna tukio hili na hili na hili. Wakati huyo kijana, wakati mzee anaenda kule, alikuwa anajua kwa juu kwa juu, tulikuwa tunamficha ficha, tulikuwa hatujamueleza ukweli wote, lakini issue alikuwa anajua, lakini sio kindani zaidi. Akawa amepigiwa simu, kaambia babu, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema bwana, huku kuna utajiri. Akaambia sasa babu, ngoja labda nitakuja. Basi baada ya kwenda na yeye akamepelekwa vile vile jinsi alivyo nionyesha mimi, na yeye akaonyeshwa vile vile, kusudi awe na imani ya kuweza kufanya kazi ile eneo, ajue kuwa kweli huku hizi kazi za kuajiriwa sio kazi, huku tunakwenda ndio kwenye utajiri. Kwa kweli na yeye alivyoenda hakuamini katika macho yake, akasema kama ni kazi hata mimi sasa hivi naacha. Hapa kuna utajiri hapa, kila kitu umekiona kweli Bigoni. Isema japokuwa hatujaona mali iliyoko chini ya ardhi, lakini ni ishara moja kwa moja pale kuna kitu ambacho sisi utakuwa ni mabilionea watarajiwa, tena matilionea, sio matilionea, matilionea watarajiwa. Akasema sana na shida. Haya, mimi huku mimi nimesharudi kwenye gereji yangu, naendelea na kazi. Akaniambia basi mimi ngoja niendelee.
Kwa sababu mnaweza mkapoteza maisha. Mnaweza mkapoteza maisha kwa sababu kazi itakuwa ni ngumu sana. Sasa kwa kweli mzee akajipanga, akauza kuna eneo fulani, eneo lake la shamba, akamauza kama milioni 2 ili kusudi kwenda kufanya maandalizi kule. Akameenda kule ile eneo akaonana na kijiji, serikali ya kijiji. Akawa ameomba, akasema jamii, inaomba haka eneo nataka niangalie kuna madini fulani nachunguza niangalie kama yapo. Unajua kule maeneo ni makubwa sana. Alafu sasa lile eneo kitu kingine hakuna mtu anayekaa, ni eneo la pori.
Kwenye hilo eneo.
Yani hao jamaa walishaua lile eneo lote. Hakuna mazao ya kustawi. Mtu yote akiishi na familia yake wanakufa.
Kwenye hiyo eneo
Hilo eneo haijulikani wanakufa kwa mazingira gani. Yaani sisi wenyewe yani pale kona ile eneo tulikuwa tunazunguka, yani watu wamebomoa nyumba, wameacha ile eneo, wameshaliacha liko wazi. Huwezi kujenga, hata ukilima hakuna cha chochote ambacho kinastawi. Yani hata yani historia ya wale wanakijiji walimwambia yule mzee, wakamwambia hapa huwezi kukaa. Hapa watu wote wanahama ili eneo, na ndio maana naliona katika eneo lote katika hiki kijiji hili eneo ndio liko wazi.
peke yake.
Sasa nayo utakaa ukilima hakuna. Yani kwa hiyo limeachwa hivi hivi. Wakamwambia yani wewe hata ukiamua kuchukua lote wewe chukua tu.
Kwa hiyo ikawa rahisi sasa kuchukua.
Yani akaambiwa yani wewe kama una uwezo jenga, hata kama kuandikishiana tutakupa. Angalia sasa ilivyo ajabu sasa. Akasema sawa, mimi tu ngoja mimi nianze, mimi sina shida kulichukua, lakini kama kwa baadaye mkiniona basi nanifaa, basi mimi naweza mkanipatia serikali ya kijiji. Akasema sawa, wewe chimba. Kwa kweli kwa bahati mbaya yeye ndo alianza kazi.
Mzee.
Alianza kazi ya kuweza kwanza kumsambatisha yule nyoka. Sema sasa yule mzee alikuwa na mashetani. Kwa hiyo pale nguvu iliyokuwa ambayo ilikuwa inapambana ilikuwa ni nguvu yake ya giza na mashetani walioko pale wanaolinda ile mali. Kwa sababu pale walipokuwa wameficha mali walikuwa wameshaweka upofu kwa watu wasione kitu chochote ambacho kiko mazingira yale. Lile kaburi hata kama ni mtu anayejua vipi asingeweza kuliona. Na pembeni kuna barabara, kuna kibarabara kidogo, lakini hakuna mtu hata ambaye kwanza kuona kitu chochote. Kwa hiyo mzee akawa ameanza, akawa amesambaratisha ile kaburi. Baada ya kusambaratisha kaburi akaanza kuchimba sasa. Kwa sababu
Kwanza kwenye kusambaratisha kaburi, ina maana alimuua yule nyoka.
yule nyoka alimfukuza, alikuwa hana uwezo wa kumuua.
Hana uwezo kumuua.
Hawezi kumuua. Alikuwa hawezi.
Ni mkali au ni nini?
Yule nyoka amewekwa kwa ajili ya kulinda ile mali. Kwa hiyo yeye mzee jinsi alivyokaniambia, yule nyoka aliomba ile mizimu. Unajua katika ulimwengu wa giza mizimu kama mizimu ina connection, yani ina mawasiliano. Kwa hiyo mzee aliomba, alienda pale akaomba, jamani, naomba na mimi nimechoka na umaskini, nichukue mali kidogo humu. Yani alifanya kama kuomba, sio kwa ajili ya kumconvince nyoka kumuua. Kwa sababu mzee japokuwa na grade zake za hali ya juu, hata ungekuwa nini, yule nyoka ni ngumu sana kumuua. Sasa mzee akame baada ya kuomba mizimu kutambikia, kwa sababu kwanza kwenye mzee ili kusambatisha ile kaburi ilikuwa inatakiwa atoe mtoto wake.
Mtoto wake mzee.
Mtoto wake afe, yani pale, yani kusambaratisha, yani ile kaburi kusambaratisha, yani kuisambaratisha kabla mambo mengine, inatakiwa auwe mtoto. Lakini mzee akawaomba, akaambia hapana, bado ndio mwanzo. Nikisema sambatisha tamali bado sijaipata. Sasa ndio nini? Naombeni mnibadilishie mambo mengine, masharti. Basi akawa ameambiwa, na wale majini wakampa ramani, akaambia panda juu ya mlima. Kuna mlima ambao uliko kwenye upande wa kaskazini. Akaambiwa nenda juu kwenye huo mlima, utakuta kuna alama, utakuta kuna alama, jiwe limepakwa rangi nyekundu na nyeupe na njano. Ukienda mbele kidogo utakutana na mkuki umechomwa kwenye jiwe. Ukitoka hapo ukisonga mbele utakutana na Na mzizi kama yani kama lando, kama dawa, kama lando. Yani katika hiyo lando kitechangwa ni kitechangwa. Kitechangwa kwa sababu hiyo kitechangwa ina system ya ni dawa.
Kichongo ni dawa au ni nini?
Yani chini chini inakuwa ni kama kiazi, lakini yenyewe inatambaa, mmea wake unatambaa. Akameelekezwa, akasema ukifika pale chimba ile dawa. Ile dawa ichukue uitengeneze, ukishaitengeneza ndio utaweza kumtoa yule nyoka. Na ile dawa ilipandwa na, yani iliwekwa na hao hao Wajerumani walioficha hiyo mali na bikoni yao yote ndio hiyo, ili kusudi wasipotee eneo la hiyo dawa. Yani kitu kingine labda nirudishe nyuma kidogo, yani hawa Wajerumani wakati wanaficha mali, yani hawana ujanja, vitu vyote waliviacha hapa hapa, ramani zote za kuchukua na dawa zote za kusambaratisha na kuweza kuchukua mali, vitu vingi waliviacha hapa hapa. Yani wao tu ni ramani tu na experience tu walionayo kichwani, lakini mambo mengi yote waliacha hapa hapa. Sawa, sasa mzee akawa amepewa njia yoyote, basi akawa amechukua ile dawa, akawa ameenda pale, akawa amemuomba ile joka ambayo ni shetani, ambayo ndio limelalia ile mali ile, basi ile joka lile likawa limetoka. Likawa limetoka. Baada ya kutoka mzee sasa ndio akanipigia simu. Alikuwa ameshamwandaa yule kijana ambaye ni rafiki yangu, alikuwa ameshamwandaa na mimi pia ameshaniandaa. Basi mimi kwa kweli niliacha kazi mwenyewe katika hiyo garage. Nikaa nimeacha kazi, nikaa nimeondoka sasa, nikaa nimeenda kwa kuendelea na hiyo shughuli. Baada ya kufika, kwa kweli nikutana na mambo mazito sana. Kwanza siku ambapo ndio tunaanza kazi, yani ndio kwa sababu pale vifaa ambavyo tulikuwa tunatumia ilikuwa ni ponchi na tindo na sururu, vile visururu vidogo. Kwa sababu wale mali kutokana na mzee alivyokuwa amepewa ramani na kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaenda katika ufanyaji wa kazi, yani walichimba ili shimo. Baada ya kuchimba shimo, wakawa wametenganisha vyumba mle. Wakawa wametenganisha, kuna wakawa wameweka vyumba vyenye mali na visivyokuwa na mali. Kuna vyumba ambavyo vina mali kidogo, nyingine vina mali ndogo. Sasa baada ya kufanya vile, wakaweka alama, yani alama unapoanza kuchimba ramani na kupeleka kwenye vile vyumba ambavyo havina kitu. Ramani inaanza kupeleka kwenye vile vyumba ambavyo havina kitu. Sasa baada ya kumaliza wakafunika mfuniko ambao ni wa zege. Baada ya kufunika mfuniko wa zege, wakatengeneza jiwe la kutengeneza. Nikisema jiwe la kutengeneza watu watanishangaa. Kuna jiwe la kutengeneza. Yani haya ya maono yaona. Kuna jinsi teknolojia ya zamani walikuwa wanasaga unga, ili jiwe ili wanasaga unga huu wa jiwe, wanasaga sijajua walikuwa wanatumia njia gani ya kusaga hiyo jiwe hiyo. Wanatengeneza vitu kama gundi, wanatengeneza kama gundi. Wanatengeneza kama gundi. Kwa hiyo inawekwa pale, yani inatengenezwa kama jiwe kabisa. Ukifika ukiangalia kweli, ukifika chini ya ardhi, sasa baada ya hapo likatengeneza likawa kama jiwe round, ndio likawa limewekwa pale sasa. Baada ya hapo ndio wakaanza sasa kuna nini sasa ikuweka udongo. Sasa hilo jiwe ndio limelalia ile mali ile ya mfuniko wa zege. Wakaanza kuchukua huu udongo huu, mchanga umechanganywa kama na gundi ambao ndio unakuja juu ya ile jiwe. Lakini katika kuweka katika ule mchanga walikuwa wamewekea sumu.
Ule mchanga.
Ule mchanga wamewekea sumu. Walikuwa wanaenda wanatengeneza kama nani, walikuwa wanatengeneza sema kama nguzo, wanaenda kwa njia ya nguzo, kama wanapanda juu, yani kama nguzo yani kama nguzo ambayo inapanda juu inashuka chini. Kwa sasa wakawa wanatengeneza wana yani kama ukuta, kama wanatengeneza kama ukuta, tuseme kama ukuta una Toka juu unakuja chini. Sasa katika huu ukuta wakawa wanatenganisha kama vyumba, wanatengeneza kama vyumba, kama vyumba wanatenganisha. Sasa katika ule mchanga ule walikuwa wanawekea sumu. Kwa hiyo unapoenda kupiga ile na ponchi, ukichubuka kidogo ule mchanga ukiingia katika kuchangana na damu, ule mkono unavimba.
Mkono unavimba.
Vimba, huwezi kuendelea na kazi. Mkono. Kwa hiyo ile sumu ilikuwa ni kali sana, unaweza ukakatwa mkono ukafa moja kwa moja. Ilikuwa ni kali sana. Lakini mzee aliambiwa ili kusudi kuepukana na hii, natakiwa utumie dawa hii. Akamwambia na dawa hiyo. Sasa baada ya kuacha kazi, nikawa nimeenda pale, ndio tukawa tunaendelea na samani kwanza hapo, ngoja nirudi nyuma. Baada ya kuacha kazi, nikawa nimefika tu pale, tukawa sasa ndio tunaanza kazi sasa. Tunaanza kazi. Siku ya kwanza sasa ndio hapo sasa ndio tumeanza kazi siku ya kwanza. Kwanza wakati kabla tujaanza kazi, tuliona kuna nyoka mkubwa anakuja kwa kasi, yani anakuja kwa kasi, anakuja yani kama ulimi wake, yani anakuja kichwa anatembelea kiwiliwili, kichwa kimesimama, anakuja kwa upepo mkali sana. Kwa sababu mzee alituambia chochote mtakachokiona mazingira haya msikimbie wala msiseme kitu chochote, kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo mtayaona, yani msiogope wala kitu chochote. Sasa ile nyoka alivyokuja, alivyofika tu pale, alivyofika pale kwenye ile eneo ambapo mzee ile kaburi alikuwa ameshaisambaratisha, akawa ametulia. Yule nyoka akaanza kuongea.
Nyoka anaongea.
Nyoka anaongea, akamwambia naona live.
Unaona wewe hapo.
Akamwambia he, mnatafuta nini hapa? Yaani anaongea kama Kiswahili cha Kiarabu Arabu hivi, kama Kiarabu Arabu hivi. Mnatafuta nini hapa? Tukamwambia mzee ndo akana mjibu, mimi niko kimya. Akamwambia, akamuuliza, ina wewe umekuja kufuata nini? Akamwambia nani kawaruhusu kuja hapa kuchukua hii mali? Mzee kimya. Kimya. Ghafla yule nyoka akapotea. Kwa ghafla ukaja kama upepo. Yaani kama Mungu, yani kama kwamba hebu geuka upande wa pili. Geuka upande wa pili, tukakuta mwanamke mzuri sana yuko katika mti anasoma gazeti. Akaanza kucheka kicheko ambacho kicheko, hivi nyie mmejiaminije kuja mpaka haya mazingira? Mnafikia hii mali mtaichukua? Mzee yuko kimya. Kwa kweli nilianza kuogopa sana.
Wewe unaanza kuogopa.
Nilianza kuogopa sana, nikasema sasa huku tunaelekea wapi? Na hapa ndio mwanzo. Sasa huku tunakoelekea, yule mzee alikuwa ni jasiri kutokana alikuwa ameshaambiwa na mashetani wake wale majini wake. Akamwongea pale maneno pale, yule mtu akawa amepotea. Sasa mzee akaanza kutuonyesha vitu vilivyokuwa kwenye ile kaburi. Ile kaburi lilikuwa lina watu 99, watu ambao walikuwa wamelala kwenye ile kaburi.
Watu 99.
99 ambao walikuwa wamelala kwenye ile kaburi.
Aliwaonesha au aliwaambia kwenye watu
Alituonyesha ile mifupa, kuna mali fulani ili kusudi watu wasijue. Baada ya kufukua ile kaburi, baada ya kufikia ile kaburi ilibidi atafute sehemu pengine akachimba ile shimo na kuweza kuchukua yale mabakia yale kusudi, kwa sababu ilikuwa ni siri kubwa sana, ili watu wanaweza wakaja pale wakaangalia wakasema, hivi hapa kuna nini hapa, mbona kuna hiki na hiki. Kwa hiyo mzee alijitahidi sana kuficha sana yale
fuvu, mifupa.
mifupa. Kwa hiyo akawa amechimba sehemu pembeni, akawa ameyachukua, akawa ameyaweka. Alafu kwa pembeni yake tena, kwa pembeni yake hapa ilikuwepo tena kuna ambao sasa walikuwa ni wazungu wao watatu, na wenyewe waliuawa wazungu watatu, lakini Waafrika walikuwa ni 99. Na ndio akatuonyesha jinsi mifupa ya mabaki ya mzungu na Mwafrika. Akaambia unaona, ya mzungu yako hivi, Yako hivi. Mifupa mzungu kwa ndani na kama ni wekundu wekundu hivi.
Kwa ndani.
Kwa ndani na kama ni kwa wekundu wekundu. Mimi nilikuwa sina taarifa. Nilikuwa sijui kuwa na nani mifupa ya mzungu na Mwafrika. Akametutofautisha, akaniambia hawa ndio walilala. Nikamwambia sasa hawa watu waliolala hapa waliuawa kwa sababu gani? Akasema yani hawa wote waliolala hapa waliouawa, kuna wale ambao waliokuwa ni wa mwisho, yani baada ya kumaliza kuiweka ile mali kuhifadhi, wale wa mwisho, kuna baadhi walipigwa risasi wakawa wamelazwa pale. Halafu na waganga, alikuwa anakuja mganga akamwambia, hey wewe, hebu tunaomba utengeneze dawa yako ili kusudi hapa wasiweze kunani, wasiweze kupagundua watu hapa, iko yani izindiko pasionekane. Mtu mganga anakuja anatengeneza dawa yake, anatengeneza shaba. Anakuja mwingine, tengeneza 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 dawa. Mganga anafanya zindiko, anapigwa risasi hadi wakawa wamefika sasa waganga kama 15 wakawa wamewekwa pembeni hapo.
Bado ni rekodi nyekundu.
Sasa baada ya hapo walipomaliza sasa yani wanafanya zindiko hapo Mjerumani. Hii hapo ni story mzee alikuwa ananiambia, na hiyo yote alipewa na wale majini walio mpa ramani ya pale. Basi ibada ya hapo wakawa sasa wamechukua wale watu wakawa wamewalaza, wakawa wamewalaza pale chini ya kaburi, yani kabla hawajafukia sasa. Yani nikasema tu kadogo tu walilazwa, walilazwa. Baada ya kulazwa wakawa wamenani, wakawa wamezikwa pale, na kwa maneno yani kwa yani ile ilikuwa ni kafara, yani kafara ile ya kuhifadhi ile, yani ya kulinda ile mali, ni kafara. Haya, baada ya hapo sasa ndio wanataka kuondoka wale wenyewe wale wazungu wakigokana wao kwa wao hapo, wakigokana wao hapo hapo. Kwa hiyo wakauliwa, walikuwa wazungu watano, kwa hiyo wakauliwa watatu, wakabaki wawili. Kwa hiyo wale watatu walikuwa ni wenzao. Kwa hiyo wale waliuawa kwa sababu moja, waondoke na ile ramani ya ile mali.
Wakaondoka wangapi?
Waliondoka wawili na ile ramani, lakini kwa sababu walikuwa watano, wale watatu wakapigwa shaba wakafa. Wao wakazikwa kuna kaeneo kao kwa pembeni, pembeni karibu kwa pembeni kwa kaburi, wakafukua wakawekwa, basi wakawa wameondoka na ile ramani. Sasa kitu kingine katika lile shimo, sisi tulianza kuingilia kwa juu, kama yani tuliingilia juu ya dari, lakini katika hilo shimo lilikuwa lina milango miwili. Lilikuwa lina milango miwili. Mlango wa kwanza uko kwenye mto,
Kwenye mto.
mlango uko kwenye mto, na huo mto haukauki. Sasa katika huo mlango unapofungua mlango sasa, yani ili kusudi kuingia kwenye mlango ifa kwenye andaki, inatakiwa uzame chini ya mto.